Nyumba unayoiona ni nyumba yetu ya urithi, mimi na kakaangu.
Hii yote hii.
Kwa hiyo sasa tuishi hapa mpaka utakapokaa sawa kiuchumi, tutakapopata hela kwenda kupanga.
Yaani unataka baada ya mimi kusema tutafute sehemu nyingine tukae, kwa vile kule tumeshindwa, tuje tukae hapa.
Ndiyo mpenzi wangu, yaani tukae hapa, alafu wewe utakapopata uwezo tutaenda kupanga.
Yaani mimi, wewe na mwanetu tuje kuishi kwenye jengo zuri kama hili hapa.
Ndiyo, tukae hapa.
Mungu, kweli Mungu na masea. Yaani mke wangu sijui nisemeje.
Usijali, upo na mtu ambaye anakupenda. Kwa hiyo mimi sichoki kupambana kwenye maisha yetu kwa ajili yako. Tutakaa hapa mpaka tutakapopata uwezo, tutahama.
Yaani hebu samahani mke wangu. Unajua mimi bwana shuleni nilikuwa napata zero kwa sababu ni mgumu kuelewa. Umesema hii nyumba hii yenye malumalu hivi imeng'aa ni ya kwako wewe na yule shemeji yangu Leriki.
Ya, ni nyumba yetu tumeachiwa na wazazi wetu.
Kweli nimepata mke. Sasa hapo ndo naamini kama wewe ni mwanamke wa kustahiki kwangu mimi.
Si unajua nakupenda eh?
Kwa hapa nisipojua tena sijui.
Sasa usijali, mimi sitachoka kupambana kwa sababu ya maisha yetu.
Sawa. Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Wewe mama, wa mkoa gani? Nimesahau kuuliza siku ile nzuri tunakutana kutana. Tumekuwa tu. Maana yaani nisipokupa sifa zako basi nitakuwa nakukosea.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu uko vizuri.
Niko vizuri? Na nini eti?
Naposema uko vizuri namaanisha yaani kila siku ninapokutana na wewe na enjoy tu.
Jamani kweli.
Mama ndio maana nimeganda. Hata msumari.
Unataka kuniambia kwamba hata mke wako akupi nilivyokuwa wewe?
Yaani swala la mke wangu na wewe mna utofauti mkubwa sana.
Upi?
Unajua nimeishi naye muda mrefu sana. Yaani kama gogo.
Jamani.
Kweli.
Amna, huenda hajafundwa.
Sasa ndio maana mimi nimeanza wewe ulofundwa.
Eti ndio maana nakupendaga. Niko na shida na milioni 12.
Milioni 12.
Ya, unashangaa nini?
Yaani unakuwa una shidaje? Yaani nishangaa. Kwa nini una shida na hela ndogo hivyo?
Nina shida na hiyo hapo tu kwa sababu nimefeliwa na vitu fulani.
Milioni 12.
Ndio.
Sasa milioni 12 nikupeaje?
Nataka niagize mzigo. Kwa hiyo ilikuwa imenifaidia.
Sawa. Milioni 12. 12. Sasa sikia, hii swala dogo sana.
Kweli?
Na kweli nitakupa, maana ningesema milioni 50, 100, 500 huko kidogo nilikuwa fresh. Milioni 12 yani kitu kidogo sana.
Ah, basi utajiongeza mwenyewe.
Sasa wewe sio za kujiongeza hapo, swala dogo tu milioni 12.
Leo Mungu kunitembelea mshikaji wangu.
Ah, sasa unajua mimi mwanangu kukaa ile kukaa kimya kimya bila wanangu da. Oe inakuwa so kweli mwanangu leo nikutili miguu leo.
Karibu sana mambo yangu. Sema nimemaliza tungi mwanangu. Unajua mzee wa tilalia wewe.
Ah, leo mwanangu ugonjwa wangu kweli na sijagusa kweli tangia siku mbili tatu hizi.
Ah.
Ila wewe unajua mimi sijajia tungi. Ningekuja na tungi nishatoa cha kwangu kibotoli.
Basi.
Tunakikata tunaanzisha safari nyingine.
Leta kaifa babu.
Ah, mwanangu. Alhamdulillah wanasemaga wenyewe kule. Sio jua. Ila mwanangu feki.
Feki kivipi tena?
Mwanangu nilimkamata toto. Toto wangu nimelikamata.
Mtoto mzuri.
Mwanangu mtoto mkali. Unajua mtoto sasa hivi katika vinu nilivyokamata. So mebwampwala, yani kitoto kipotable kimejichola chola.
We.
Yaani ukimwangalia hivi kama unaangalia chupa ya nani ile ya konyaga, sio chupa ya bia hivi ilivyokaa kaa au zile za maabara zile zinapokuwa juu hivi afu mtoto hatari.
Mtu mbadi wewe, mtoto mzuri wa toto, yaani wewe nakuaminia kwenye sekta hiyo mwanangu. Ah, kwa mwanangu, yaani si wewe sharukani wewe. Sio watoto watakupendea nini? Una sura mbaya wewe. Sijui mwanangu una dawa wewe.
Oya, mchunda badi badista, lakini unajua watu wa badi hatuagi ubadi face.
Au sio?
Badi kule watu wa badi.
Ah, unampelekea mioto tu watoto wazuri.
Kausha sasa, usiongee mambo mengine hayo.
Eh.
Sema sasa mwanangu, kuna tatizo.
Tatizo. Tatizo gani tena mwanangu?
Unajua mwanangu,
Ah.
alafu ujue ile wewe mimi kwa kama mtoto. Na mimi mtoto nikisha tita kwenye mkono hauwezi kuukata.
Sema kujisaidia, kutita ni kusaidia gani babu vipi wewe?
Sasa kutita si ndo nasemaga utotoni? Nataka nitite.
Unaenda kutita.
Tita. Unajua?
Wewe una story, story zako wewe hadi za kiwaki.
Ah, hamna.
Kwa hiyo ndio imekuwaje sasa hapo sasa?
Yaani mwanangu, huyu manzi wangu mpya mimi nampenda mwanangu. Mimi nimebelieve kidali kimebelieve kwa huyo mtoto.
Kwa amemshinda yule nini bi mkubwa yule nani yule dimu wako yule wa ndani yule.
Ah.
Afikiri, unajua unapochukua pisi mwanangu, inabidi pisi inakuwa ni kali. Sio unachukua tena underground pisi mbovu.
Mwanangu, oya. Babu yule mama mtu pale abaki toka nizalia.
We.
Ila mwanangu, ili toto la sasa hivi mwanangu, toto yule ingia hata mara 30.
Ama mwagia masifa mwanangu.
Babu mwanangu akia mama nilijitahidi nipige mpepe ili mradi nimuone mke wangu mzuri, lakini hao wapi? Nikirudi naona kama nimeona vipi, ila kule mwanangu toto lenyewe. Sema limenitangazia shida sasa.
Tena watoto wazuri kwa vitonga.
Oh,
Ndio tatizo la watoto wazuri yani. Kisha onyesha shobo mwanangu lazima akulilie shida zake. Kwa nini mzazi wake babu?
shida.
Umekulia shida gani sasa unashindwa kumtatulia mtoto mzuri? Wewe unapenda vitu vizuri.
Kaniroga yule mtoto, mimi mwanangu msibilivugi, lakini kidai nimebilivu pale. Kanitangazia shida mwanangu da. Na mimi sijui nitamsaidiaje. Ananiambia, oh bana mchunda, mimi mwanangu sielewi mume wangu siku. Unajua mimi kuitwa bebe. Kaniroga yule mtoto. Oh, mimi sijui sina nini, sijui na shida kama ya 12,000, nataka kidogo nikamlipia ada nani mdogo wangu, alafu na mimi hapa kuna kibiashara nataka nifungue, kwa hiyo yani ukinipatia hiyo mimi akaanza kunipangilia. So unajua zile. Alafu ukizingatia mwanangu, mimi sijaingia site muda mrefu.
Chunda, unafeli wapi babu? Sio mpe. Mtoto mzuri anahitaji matunzo.
Ah.
Wewe si umemkubali babu? Mpe.
Mwanangu, unajua mimi nilikuwa napenda sana kukaa na hivi. Wewe unajua mimi shida yangu iko wapi? Yaani mimi mwanangu, mimi kujivunga siwezi. Naweza nikachukua hela tata, mara unaona nimeingia pale, hela tata, mara nimeingia hapo, nimelumbua hichi, mara nimenunua hichi, wenyewe si unajua mwanangu ile shangwe naanza kumaliza mimi, alafu nyinyi ndo mnafuata. Kwa hiyo mwanangu mimi shida yangu hiyo. Nataka hapo mwanangu nimekuja.
Wewe nipige tafu mwanangu, ninyanyue mkono.
Kwa hiyo umekuja kunikopa baba.
Yaani sio hivyo. Yaani ni
Sikia mchunda. Unajua nini? Wewe mwanangu unafeli sana kwenye vitu vingi sana babu, sio? Wewe siku ngapi nimekupigia mwanangu, njoo tuingie front mwanangu, wewe unaniletea mbwembwe. Sasa leo naona ile kwa lazima hela. Mpe. Mimi hela sina mwanangu.
sikia sasa. Wewe huwezi kunikataa hivyo. Sikiliza basi. Tufanye hivi basi. Kama uelewe kutoa hela yako mwanangu kesh kesh leta shika unaona da ganzi. Tufanye hivi. Mimi mwanangu si tuna itatokea mishi. Mnigee hiyo 12. Ikitokea mishi hapa kati. Tukiingia tena site mimi nikapata mzigo nikasambaza. Ile la kwanza kipigo zangu mbili nakupa wewe. Afu zingine nini? Mazingira naendelea nayo. Yaani ni fanya kama unanipa backup mwanangu, leo unani push kidogo. Unampiga chura teke.
Sikia mchunda. Siku zote wewe hutumia akili. Mambo yako unafanya kwa pupa na kurupuka baba. Mbona kuipata hiyo hela ni easy sana, yani easy, yani like kumsukuma mlevi mtaroni babu.
Mipango.
Sasa sikiliza. Mimi nataka nikupe wazo babu, au sio? Afu bonge la wazo. Au sio? Wewe unaishi na bibi mkubwa yule yule, usimshika masikio, yule mtoto anakuelewa vizuri. Sasa sikiliza. Fanya mafekecheni ni barida, seresha ule mjengo. Sikiliza mwanangu. Wewe fight upate hati, au sio? Leta hati hapa mwanangu, mimi hela nakuselelesha fresh yani.
Yaani nichukue sema bado ganzi kwa sababu gani? Yaani nikichukua ile mzigo ile hati nikakuletea bado unajua bado wapi? Yaani ile hati mwanangu ina masaini saini, makombe kombe ya watu, yani majina ya watu, yani da.
Mchunda, sikiliza babu, umesikia? I'm a Creek Mission Town. Swala dogo hilo babu, wewe leta hati. Yaani na mwanangu, yani mwanangu ni hatari. Yaani dakika mbili ashachange kila kitu yani. Wewe leta mzigo, tukae mezani, nikuseleleshe chako babu, jikatae kufanya mambo yako.
Oe.
Mimi pesa ipo baba.
Sikiza kwanza. Kona subiri, yaani unataka kuniambia kwamba mazingira, yaani mimi nihangaike hangaike tu nilete ile mikaratasi yenye kombe kombe, wewe mwanangu una design yako kwamba unaweza ukaichanganya changanya ile kuonekana mimi ndo mwenye mali.
Sibahatishi.
Afu wewe mwanangu wewe umesoma darasa la pili wewe mwanangu, wewe una akili kinoma.
Ha, darasa la pili babu.
Sema. Si nani yani form 2 form 3 mpaka form 4 form 20 sasa unajua babu, yani mimi kiukweli sikufikiria yani kama ile mazingira naweza nikachukua papu nikafanya hiyo mambo yakaenda, mimi nikapata mchongo. Sema hapo kwenye mchongo babu, kwa mimi nikileta tunabadilishiana sasa dao inazidi pale, so 12 so mchunda.
Mchunda. Sikiliza, wewe leta hati. Tuongee biashara wakati mzigo uko mezani.
Sasa
Hatuwezi kuongea biashara yoyote wakati hujakamilisha.
wewe hujui kuishi na wagonjwa. Mimi sasa na mgonjwa, nitakuwa unipe moyo. Sema hivi, mwanangu, hatuongei 12 tunaongeza.
Kalete hati bwana, vipi bwana wewe kalete hati.
Wewe badisela, wewe badisela mwanangu, wewe.
Inapimwa.
Sasa katika kitu ambacho umeongea, yule dogo mwanangu atafurahi, mwanangu nitakumbatiwa. Bwana, katika kitu ambacho umeongea, ongea pointi. Kwa mwanangu nikileta pap, wewe una deal nao mwenyewe unavyojua, mimi unanipa hela.
Mimi nakupa chapu. Chapu haraka. Tunapiga biashara tunamalizana.
Sawa.
Si unajua mimi biashara sitaka kulemba nini?
Sikia, nakuja.
Sasa sikiliza. Sasa vipi sasa mbona unataka bila kuaga sasa?
Nakuja.
Fanya basi hivyo mchongo baba, nakuaminia.
Mume wangu, nimeitika wito, ulikuwa unasemaje?
Wao umekuja. Sasa nimekuita na lengo moja. Nataka mniazime masikio yenu hivi vichwa viwili mnisikilize. Mke wangu,
Be,
humo ndani nani mumeo?
ni wewe mume wangu.
Sawa sawa. Na kama mumeo basi kuna vitu nataka niviweke sawa yani. Maana humo ndani nyinyi mmejisahau sana. Nimefika humo. Nimeshafanya nini? Nimefika. Sasa kama nimefika basi kuna vitu inabidi niviweke sawa, naona mnajisahau sana.
Yaani mnajifogeti kama nyinyi hapa mmekaa, mimi kuna mwanaume humu ndani. Najua mwanzoni mlikuwa mnaishi hapa mna formula zenu eh? Yaani kuna formula mlikuwa mmezipanga kwamba asubuhi kuna hiki, haitakiwi hivi, haitakiwi hivi, haitakiwi kufanya hiki, sijui usile kula mwisho saa 8, sijui kuna hizo mikakati sheria zenu mmeziweka. Si ndio eh? Eh? Si ndio? Haya. Na mimi sasa nakuja kuweka sheria zangu.
Mume wangu, hebu acha kwanza kuvuta hiyo sigara. Moshi kwa mtoto, afu umekaa naye karibu.
Hii ndo sheria namba 1. Mkivuta sigara ni ruksa humu ndani, kama unaweza vuta. Nitakunywa pombe humu ndani ninavyojisikia, na hakuna kunipangulia sheria zangu mimi, kwa vile mimi ndo nimepanga. Ya kwanza hiyo babu. Sisi tumeelewana? Tunaona mkodolea macho. Kitakuogopa. Sheria ya pili. Kuna vijitu waga vikijaga ugenini vinapenda sana kuingia ingia. Oh, mimi sijui nimekuja kumsalimia sijui shemeji yangu, sijui dada yangu. Yaani kama ule kijana ule mweupe mweupe ule mfupi mfupi yule anakuja kujaga hapo sijui ule nani hadi kule alikuwa anakuja. Eh bwana, sitaki kuona ndugu yoyote, tusikilizane kwa makini ninapoongea. Sitaki kuona ndugu yako wewe wala huyu yoyote humu ndani. Hiyo msahau, wewe una ndugu mama zaidi yangu mimi.
Mume wangu, naona sasa umevuka mipaka. Sasa hizo sheria zako mpaka wageni? Hebu punguza kuvuta hiyo sigara kwa mtoto.
Sheria namba 1 hii sheria kwamba kuvuta sigara navuta ninapojisikia.
Tuna mtoto.
Tena usinipangie, ukinipangia nitakurukia kichwa popo ulipo. Kichwa kibaya kile. Eh bwana, sitaki kufanya nini? Kuona nani? Takataka yoyote humu ndani. Yaani wewe pinga sonya, fanya vyovyote unavyojua wewe. Ila mimi ndo nishaongea. Sitaki usiniangalie kama unaniangalia nini, unanipiga picha. Eh bwana, sitaki kuona ndugu yoyote humu ndani. Ya kwanza, ya pili hiyo. Kuna vikaragosi naonaga vinapita pita, mimi nikikaaga hapa na vinanitetea unyonge, yani sijui sielewi, yani unajua ukiingia katika nyumba za watu kuna watu wale wanakuja kuja sijui ndugu yangu hivi. Wewe una ndugu zaidi yangu mimi. Una huyu. Tena huyu kwa vile yupo. Mimi yani sitaki kuona kikaragosi yoyote anakuja humu ndani, miguu yake anafutafuta pale nje, anaingia humu ndani, oh, nimekuja kusalimia, namtoa na mapanga na mvunja vunja, mwambieni bwana nitakuja kuvunja mtu. Mwanaume ndo kichwa cha familia na mwanaume ndo baba mwenye nyumba. Wewe vipi babu? Eh bwana, tusipangiane, mimi ndo baba mwenye nyumba. Tena msianze kuleta habari zangu, mkileta habari zangu wote mtalala nje. Nishaambia nimeingia mara kwanza nilikuwa naangalia, walinikaribisha kwa makelele, wanachekelea. Mume wangu karibu, wewe jumba lote ile umiliki wewe mtoto wa kike uniongoze. Kaa mbali na uso wangu. Uso wa Kijerumani. Uwaga sinaga mrembo. Mjerumani aongeagi mara mbili. Sasa pingueni sheria zangu, pingueni mikakati yangu, alafu mtafahamu vizuri kwa nini waliniita Mgaigai. Nimemaliza mimi. Kaanzia wapi? Naanzia wapi? Hivi kweli kuna mtu anakubali kumwacha mtoto mzuri kama Kipotabo? Yaani mtoto mashallah, yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa. Hivi ni mimi mgaigai, mimi niliyependwa na mtoto kimwali kama wewe? Sikia. Sikia, nikwambie kitu. Katika maisha nina 99% za kuwini kwa sababu nimeenjoy. Yani katika vitu ambavyo nilienjoy ni jana. Kwa mtoto wa Kizalamu.
Mume wangu,
Hamna. Ah, nani hao? Si nilikwambia naishi na mfanyakazi.
Mume wangu. Mume wangu. Kwa unadhihirisha wazi kama unanichukia.
Ah, sikiza. Yaani kidogo kama kuna nzinzi wanapita pita hapa, makelele yanakuwa mengi. Sasa kama dakika yani watu wanapiga piga ngoma, sasa nataka nitoke tuongee vizuri baadaye. Nakupenda. Ah, asante. Na wewe mama. Geka pendwa. Wewe tumeanza lini harakati mtu akiongea na simu unakuja kumuingilia kati?
Nimekuita kwa upendo tuishi hapa. Lakini mwenzangu matendo unanifanyia.
Nimesahau kukuambia kitu kimoja. Hii ni moja ya sheria nilizozipanga na zilizopangwa humo ndani. Napofanya yangu naomba nisiingiliwe. Sijui tumeelewana yani, sijui tunaelewana juu ya hilo.
Mume wangu, hatutafika popote ukiendelea na hiyo tabia.
Kwa wewe unataka tufike wapi?
Tuna mtoto mdogo. Mimi nakuomba jirekebishe.
Alafu wewe unajua unaanza kunipanda kichwani. Hebu labda nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe unaanza kunipanda mimi kichwani. Unaweza yaani unakuja kuja yaani unanishika mindevu, unanishikashika, unaona kama mimi yani unajiweza eh. Eh bwana nisikilize. Yaani kuingiliwa katika mikataba yangu mimi ninapoongea na watoto wazuri bebe kali, usije ukajipitisha yake nzinzi unakuja unaniharibia haribia mimi pozi zangu naongea na watoto wazuri. Nasikia sauti la kibezibezi na vitu mwangu, wewe una mume kama mimi. Hebu nisikilize. Tafadhali chukua hatua. Tusiingiliziane katika mambo haya. Sawa?
Baba, unanionea. Unatambua wazi kwamba nakupenda, tena nakupenda kwa dhati. Vitu vingi sana tumepitia pamoja, lakini bado sikukuacha nyuma, nilikushika mkono. Lakini mwenzangu wala uoni, ujali, wazi. Unanichukuliaje sasa?
Sijachagua yani mwanamke gani wa kunivumilia. Wewe ukiona umeshindwa kunivumilia, sikiliza, chukua kitanzi jipige pale juu. Sawa? Jipige kitanzi kimoja yani fresh. Hii mazingira kwanza kuingia. Oya mimi nina hasira, usinyekee sura yako ya huruma. Mimi sitaki huruma. Huruma sizitaki tena. Blaza, wewe kwa vile kama blaza yangu, nikusogelee karibu. Ipo hivi mama, naomba nisikilize vizuri. Niangalie ninavyoongea, nisikilize vizuri. Ipo hivi. Sura yako, type zako zishapitwa na wakati. Tuishie, ninapofanya kwangu usinyingilie, nitakuja nikuvunje. Unabisha. Yaani unabisha mimi navyoongea unabisha, si ndio? Unaonekana sura. Sasa nisikilize wewe. Nisikilize. Kwa vile umenyaribia timing zangu nilikuwa nazifanya hapa, sawa eh? Usiniletee bugu za, naomba chukua hii miguu yako, toa taka taka hilo kuwepo hapa, sitakuiona, nenda kalale nje.
Mume wangu jamani.
Usiniguse, nimekwambia toka.
Kama nimekukosea nakuomba nisamehe mimi.
Toka nenda nje. Unaleta urembo, toka nenda nje. Toka nenda nje. Toka, toka, toka. Toke, yani nisikilize, yani wewe nisikilize. Wewe naomba tafadhali leo unalala nje. Wewe mwanamke gani? Mwanamke unaanza kunionea wivu? Mimi naongea na simu unaonea wivu. Wewe kunipanda mimi kichwani. Huyu mwanamke gani? Huyu mwanamke yani kila sehemu, mimi na wengine wanapenda kufuatilia fuatilia tu. Naongea na simu na mimi nakupenda sana Chef Gastenye, unanidharau. Mimi nakudharau wewe. Mimi
Basi baba.
basi baba.
Basi.
Basi basi. Kichwa kibaya. Unaona kabisa ni basi basi, afu nishakwambia ni sheria yangu bana, naongea kwa sauti na loudspeaker, nimefungulia volume. Oh, tumetoka mbali. Umetoka mbali na mimi, umetoka mbali wewe Nyerere. Umetoka mbali baba taifa mpaka kutoka mbali na mimi, unanijua vizuri.
Mimi nimetoka mbali na mipepe navuta nao kitambo kweli ndio nimetoka nao mbali sio wewe. Wewe mjinga nini? Mimi naongea na watu wangu nataka kuleta mambo kijinga jinga, mimi naongea na watu wazuri nataka kuleta mambo kijinga jinga. Wewe unataka niongee naye nani? Wewe nani kunipangia? Wewe ndio nyumba. Tusipangiane na kuna hapo na hala nje. Fundi Michael wewe.
Dada,
Be mdogo wangu.
samahani.
Nani?
Mimi nimekuita hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Shemeji, mbona yani katika nyumba alipokuja tu hapa, yani sisi wote yani hapa tunaonekana kama yani hatuna kitu katika nyumba, wakati nyumba ni ya kwetu, yeye anaita utawala wake. Sasa mimi yani zile tabia zake zile sasa.
Oh, mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Mimi ni mtu mzima, naelewa nini unamaanisha. Mimi nitaongea na shemeji yako ajitahidi kubadilika. Sawa? Aache hiyo tabia yake.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini si ni binadamu zake. Akituona kama sisi ni miti, ingewezekana tu aondoke.
Mdogo wangu, nikwambie tu kweli. Kwa sasa shemeji yako hana pesa ya kwenda kupanga. Namaanisha kwamba kimaisha tumeyumba kidogo. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya ni kumwelimisha yeye aweze kuiacha hiyo tabia yake.
Sawa dada, lakini ukishindwa nitajua nini cha kufanya.
Mzigo.
Ah, chezo lipo kwako sasa. Mimi nishakamilisha kila kitu yani. Nimesakanya kishenzi mwanangu na nikuja kuipata hii hapa.
Safi sana. Deal down. Sasa mwanangu hapo umemaliza.
Kiingereza.
Au sio? Napenda sana vijana mashujaa kama wewe, au sio? Kijana unakuwa unajituma yani. Safari hujanifelisha.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye shida mwanangu hakunaga jemedari. Hata uwe mwanangu lonjo lonjo vipi mwanangu, ukiwa una shida mwanangu utaingia site utatafuta. Nimetafuta mwanangu nina shida.
Umetisha sana mwanangu. Sasa sikia. Nipe siku hizo. Siku tatu. Kila kitu kitabadilika kwenye hati, sio sahihi, sio na nini, sahihi ya mwenyekiti, sio mashahidi, sio na nini. Wewe ni cheki. Ndani ya siku hizo tatu.
Kuna siku tatu hapa. Yaani siku tatu jua ni leo, kesho, kesho kutwa.
Sasa kwenye kama kawaida.
Sasa hizi siku tatu hizo ndo kwamba yani na unanipa bei gani yani sasa hapo kwenye tuliongea mwanangu nikuletea utaanza kuniweka
Sikia. Siku 12 tena. Nitakupa 20.
20.
Kama kawaida mwanangu. Hiyo inakutosha kabisa babu. Vipi au?
Nasikia. Sasa sikiliza, unajua si kama machinga unajua eh. Mimi ile jumba sio langu. Yaani mimi sio langu wala nimeingia. Sema tu mazingira na kupanga. Mwanangu hapo ongeza mitano, unajua inabidi nauza nyumba hapo. 25 wazungu wanakuambia ile 25 namba.
Sikia bwana mdogo bwana.
Unaona?
Sikia. 20 ni uhakika. Siongezi wala sipunguzi. Kama hutaki mwanangu ondoka na mzigo wako. Ila mimi 20 ni uhakika.
Ila poa kwa vile nina shida, haina noma.
Au si haipigwi babu.
Sasa sikiliza, siku tatu.
Siku tatu.
Au sio?
Siogope.
Mimi nije kuchukua sasa.
Wewe msala wote uniachie mimi. Ushanisoma?
Yaani mwanangu nisikufiche. Yaani una roho ya kimungu kishenzi yani. Yaani kunipunguza mimi mizigo baki na wewe. Yaani mwanangu si dhambi hizo dhambi unazichukua. Babu, wewe ukinigea vya kwangu. Ah, mimi naishi nao mwanangu, ukinigea hiyo mimi mwanangu kusorogwa ile ile mwanangu chunda badi badi sela.
Au sio? Haina bwela.
Haina hiyo. Nakuja kuchukua hela yangu mwanangu.
Wali nazi wewe Mungu haipigwi mwanangu. Wewe njoo uchukue 20 yako barida.
Baridi. Bwana Mlamu.
Vipi, naona unapunga upepo, unakaa, Baridi kali au sio?
Yaani hapa nimekaa hapa nilikuwa kusubiri utoke ili tuongee.
Tuongee. Haya, tuongee. Haya. Longa mwana kwetu.
Kuna jambo hivi nataka niongee. Sasa wewe kweli umemuoa dadangu. Afu tena bado unakaa umumu. Afu tena unamtesa. Afu tena wewe si mwanaume. Si ungeenda kujenga nyumba nyingine. Afu sasa kibaya chengine, yaani humu ndani unaanza kuleta ubabe, yaani kama hiyo ndio nyumba yako. Wakati nyumba ya kwetu sisi.
Ah! Kwa yani, hapo bwana ulikuwa unaniambia au sio? Kwa hiyo umekaa muda wote umekalisha makalio, unanisubiri mimi shemeji yako unipe vidafu vyangu, si ndio? Kwamba bwana shemeji unafeli eti bwana wewe kwa nini hujajenga nyumba eh? Kwa nini sijui hujafanya hivi? Kwa nini unamtesa dada yangu, si ndio eh? Sijui nafanya vitu kibao, si ndio? Mimi mbabe eh? Baba wa Kizulu. Sikiliza babu, hebu twende straight and tuongee vitu vya kunyoka na kujibu kimoja kimoja. Cha kwanza, sijajenga nyumba kwa sababu nyumba ipo, si tunaelewana eh? Na siwezi kujenga kwa sababu mimi nishaoa kwenu. La kwanza. Pili, namtesa dada yako kwa sababu mimi ndo mumewe. Nimemuoa nikatoa mahali, wewe si ulikula ukajiona fresh. Nimemuoa japokuwa mahali ndio hivyo bolero, ila fresh. Nimemuoa mimi ndo mumewe, yupo chini yangu na mimi namuendesha yeye, nikitaka kumpiga nampiga kama kanikosea. Tusiharibiane siku. Na la tatu lipo hivi. Babu, vitu vingine ni vidogo. Hebu uwe una dili na masomo, uwe una dili na vitu vingine. Swala kumwoa mimi nani dada yako lisikuumize akili.
Sasa wewe yaani wengine yote nimeacha. Sasa wewe unaita ubabe katika nyumba ambayo sio yako. Sasa ukiambia utoke, yaani unang'ang'ania kama nyumba umejenga hapa. Yaani kama umejenga mwenyewe.
Aha, nikuulize swali. Nikuulize swali. Ukiuziwa kuku ana vifaranga, unauziwa kuku peke yake au na vifaranga vyake? Jibu swali. Kuku peke yake na vifaranga vyake. Oya, haina hiyo. Mimi nimechukua goma, nimechukua na nyumba babu. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Alafu uje uwe na heshima, angalia ndevu hizi.
Yaani unashangaza kitu kimoja. Nyumba hii hujachangia tofali hata ili moja.
Lilitoto kweli jinga yani. Wewe sikiliza babu. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Hebu twende sawa. Mimi nimemwoa dada yako. Swala kumwoa mimi dada yako kama linakuuma basi wewe jinyonge, chukua kitanzi, jipige kisu cha kolomelo ufe. Nimemwoa dada yako mimi, nimemwoa dada yako na mamlaka ya kumweka sawa na kumpeleka vile ninavyojua kifo gani cha mende cha nini. Najua mimi tu shida zote za chumbani nazijua mimi, na mtoto akija kikua atakuita mjomba. Usichanganye.
Mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka niongee na wewe leo. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini.
Ndio.
Mume wangu, nimekuvumilia sana, tena sana. Nimejitahidi kukuelimisha naona uelimiki. Umezidi kunifanyia matendo ya kuninyanyasa, lakini yote nilikuwa nayavumilia. Sasa nilikuwa na ombi moja kwako. Kwa vile matendo yako mimi naona kwa sasa yamefikia kikomo. Nilikuwa nakuomba mume wangu uweze kuondoka ndani ya hii nyumba.
Jua mimi ni mumeo. Sometimes huwa unapima na kujua unaongea na nani. Sawa? Geuka. Tulia. Tulia. Nimekwambia unapotaka kuongea tambue unayeongea naye ni nani. Kitendo cha kutaka mimi nichukue vilago vyangu niondoke. Tulia, tulia. Sasa chunga kauli zako zisije zikaponza mwili. Sawa? Nitakuja kukata kata macho yako, kukatakata shingo yako, kukatakata kila kitu, nikakutenganisha, nikakuweka pembeni. Naomba tuelewane. Mimi nimekuja hapa si mumeo.
Mume wangu.
Pandisha juu kidogo. Juu, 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 juu. Muone iliko. Muone iliko.
Eko.
Nitakuja kutoa na kuchomoa. Sawa? Nisije nikasikia tena hizo kauli. Oya, ba mdogo, sinaga huruma. Mimi sina huruma, mimi sina huruma. Sijui, sikujui. Tumekutana kwenye msaka msaka tu, sakasaka la ndoa. Sawa? Umeelewa?
Nakuomba nisamehe.
Nini? Unaambiaje?
Nisamehe. Nisirudi tena.
Nikusamehe?
Nisamehe mume wangu, siwezi nikarudia tena kufukuza.
Njoo.
Naomba nisamehe sana. Sirudi tena.
Unajua inaitwaje?
Kisu.
Akiitwa kisu, linaitwa peto. Sawa. Usishike miguu, yani usishike miguu, cha msingi ni hivi. Niondoke nibaki.
Ubaki.
Niondoke nibaki.
Ubaki.
Sasa tufanye kitu kimoja. Nyanyua miguu. Nyanyua miguu mtoto. Narudia tena. Nitakuja nitoe utumbo, nitakuja nikate kichwa, nitakuja nikuvilige vilige, nifanye hii sura iwe nikate ninavyojua mimi. Haya, nenda kalale. Panda juu, safisha miguu hiyo, panda juu huko kabisa. Yaani taratibu, taratibu. Nisisikie kelele, yaani taratibu. Jifunike.
Sikia wito wako. Nini shida?
Yaani binamu, bora umekuja. Binamu, kama unavyojua na matatizo makubwa sana. Yaani mume wangu amekuwa ni mtu ambaye yaani nakosa sei. Yaani kitu kidogo atanipiga, atanitukana matusi. Yaani nyumbani kwenyewe arudi, sielewi hata analala wapi. Akirudi amelewa. Amegeuza punch bag, yaani nakosa sei.
Kwanza nikupe pole sana binamu yangu. Lakini si ndio huyu mwenye vilasta huyu kama nanasi?
Ndio huyo.
Kwanza nikupe pole sana binamu.
Lakini kwa nini unamng'ang'ania? Yaani kwa nini usifanye maamuzi tu ukamwacha?
Binamu, najitahidi sana niachane naye, lakini kila nikijitahidi kuachana naye anatishia kuniua.
Yaani wewe unaogopa vitisho.
Sio vitisho, kwa akili zake ninavyomuona anaweza akaniua kweli. Tazama na mtoto, atakaponiua mwanangu atamlea nani?
Ah. Hapa mimi nikwambie kitu kimoja binamu. Mimi naweza kukusaidia lakini ukinipa ushirikiano nitafanya hivyo. Lakini kama tu utakuwa unaongea usoni kwa kuniridhisha mimi nitashindwa kufanya hivyo. Lakini kama utakuwa tayari, mimi naweza nikakupa ushirikiano na akatoka kwenye hii nyumba, kwa sababu unajua hamna kitu chochote ambacho anachomiliki kwenye hii nyumba zaidi ya yeye tu na begi lake.
Binamu, nipo tayari.
Basi sawa, kama uko tayari haina shida, mimi nafikiri nitafanya. Usijali. Sawa. Haya basi, mjomba wangu akiamka nini fresh. Ah, baadaye.
Nikaona hii jirani na igasi usiku siku kama hivi, mtu imelala na bibi yake, inakuwa msumbufu.
Yeah. Kweli bwana, na mimi bwana nilipokaa ndani nikawa naburudika, sijui na mtu.
Ndio.
Nikasikia ki ki ki. Huyu nani? Sasa nilipouliza nani nikasikia sasa huyu jirani. Kajua huyu ndugu yangu.
Kumbe Jaluo.
Jaluo.
Ndio, ndio.
Karibu mwanangu.
Ah, nimesha wasili, ila naona siku ya leo kuna amani kweli kweli.
Tele.
Upepo umetulia kweli kweli.
Kabisa.
Maana juzi, jana na siku ya nyuma yake kidogo kulikuwa sijui mnaangalia mpira wa Simba, maana ilikuwa ni shangwe na vigelegele.
Bwana, ilikuwa kidogo tafulani kidogo fupi. Si unajua?
Ndio.
Simba.
Sasa hii kitu mimi bwana nimeagizwa ama ni kama mjumbe ya mtu fulani. Mzee, kilichonileta hapa ni kuja kuleta ujumbe huu kwamba wewe hapa tunakufahamu kama ndugu uliyeoa. Hii binti humu ndani ni mtoto wa marehemu. Sasa familia ama nje ya familia na kina ndugu wenyekiti na watu wengine.
Matakataka ni mwenyekiti kakutuma kwa matakataka amejaa. Kesho mimi natoa matakataka. Kweli bwana, matakataka alikuwa mengi. Bana mimi msumbufu nimesahau hilo swala kwa kweli
Sawa. Sasa hilo ni nyongeza tu kwamba nje na hilo, wewe bwana unaonekana usiku kisa fika wako kumekucha.
Na kweli mimi bwana usiku ukifika, tuseme tu ule ukweli, mimi ndo mishe zangu zinaanza hapa na pale na simu zinakuwa nyingi, natoka ni nje, yani mimi mchana natumia na fumba, yani mimi mchana ndo muda wangu wa kulala yani. Usiku kama kuna mechi nini mambo mengine yanakuwepo usiku.
Samahani sana kama atakuwa nakukosea, maana
Haina tabu.
bwana mwenyekiti ameniagiza
Tena.
kwamba wewe bwana unasumbua sana kupiga bibi yako, kupiga shemeji yako, unashindwa kujua kama shemeji yako na bibi yako ndio wenye hii muji, ndio wenye hili pango. Wewe unanyanyasa ile mtu, unatesa ile mtu, akikwambia usikii, unamwambia wewe ndio unaoa, na wakati wewe ndio umeolewa. Kwa mantiki ya maelezo ya Kiswahili kwamba ukihisi ukweli wewe mwanamume, sababu una misuli umetutumuka kama wewe. Wewe bwana, hiyo ni ndoa umeolewa.
Kwa wanangu, nyinyi ndo mkajikusanya kitako yani mkakaa mkadiscuss yani kwamba da mmejichukua wana kijiji kina mama wote bwana, nyinyi mnaita kina mama wote mkajichukua na wewe mwenyekiti kina mama wote mkajiweka kati, mkaanza kukusanya maneno kwamba bwana kule bwana kuna mshikaji anaitwa bwana Mgaigai bwana kaolewa bwana, anaishi kwa nyumba ya pili pale anampiga mkewe. Bwana nisikilizeni bwana. Ipo hivi kufuatiliwa mwanangu mimi sipendi. Na angalieni mtu unamfuatilia. Nimekaa nimekuskuti muda mrefu nikajua naongea vitu vya maana afu sometimes kama hisia ziko zinanipeleka za bomale. Bwana hizi legelege hizi anazokupigia huyo bwana na yake. Oya.
Kaka, labda nikuombe tena samahani kama nitakuwa nakukosea, kwa sababu sio mimi wala sio mwenyekiti, ni lawama za majirani wote kwamba usiku kifika wao hawalali. Hii mtoto inusu mtu hii inafikia tu unatukana mtusi mkubwa mkubwa, mtusi ambalo huangalii kwamba hili nusu mtu inasikia jirani na watoto, Ina digidigi digidigi kwa familia, ndio wewe unatukana kila tusi la duniani mpaka ile marehemu wazazi wake walokutengenezea hili jumba.
Oya, sikilizeni babu. Oya. Wewe sikiliza, alafu wewe wa kiume ujue, wewe wa kiume ujue, alafu mwanangu ujue na kuweza eh? Umejaa hapa na kuweza, wewe wa kiume ujue. Habari za kuleta habari za kike kike hapa ndani mimi sipendi. Kama nimemoa mimi huyu mwanamke nimemoa mimi, mnaona gere basi na wewe mwanangu chukueni wale wanawake wenzenu njoeni mimi naoa wanangu mimi najiweza mwanangu.
Sasa unaanza matusi, hilo ni matusi.
Kwa hiyo unajionaje yani?
Yaani hilo ni matusi. Mimi nimetumwa na mjumbe na mwenyekiti kwamba nije nilete taarifa hizo kwamba tulia wewe bwana, utakuja kupigwa mafaini.
Sasa hiyo faini, sikiliza hapo hapo kuna faini hapo. Nipigeni faini kwa mke wangu eti kisa nimempiga.
Huyu mtoto anafundisha matusi.
Mtoto aha, kwa yani na huyo mtoto kaja kuambia nyinyi kwamba mimi nampiga dada yake. Oh, sikilizeni hii familia bwana. Tuna mambo yetu familia humo. Humo ndani tuna kila kitu bwana. Sikilize vizuri. Sawa? Sio unanisikiliza? Alafu tabia, hebu bwana tabia, hebu nenda kaambie wale. Tabia ya kunisema sema, kunisinganya singanya, kunisokonya sokonya masikioni wakati mimi sipo sitaki.
Sasa hilo swala ninalotaka kuzungumza wala sio lengo. Lengo lililonileta hapa ni mimi na wewe tukubaliane kwamba utulie, yani ukubali kwamba ukweli ni sehemu ya nyenyekevu. Ukweli ni sehemu ya kutulia. Wewe bwana upo.
Sipo ukweni. Nipo nyumbani, sipo ukweni. Mimi ndo baba mwenye nyumba na nimeoa humo ndani. Sipo ukweni, nipo nyumbani.
Sasa wewe umeolewa, umeoa.
Sasa sikiliza mwanangu, sawa eh? Katika vitu ambavyo mnakuja kufeli, karibu, sio mimi leo.
Basi nirudi nyumbani. Nataka rudi nyumbani mimi bwana wewe.
Mwanangu nisikilize vizuri.
Inaja gani sasa unipige?
Mnamfuatilia amjui nani mwanangu, sawa eh?
Asiji tena.
Alafu mimi siitwi Dem. Mbavu. Kawape taarifa mwanangu. Alafu huyu mtoto leo ana mimi. Wewe Liki. Njoo. Hebu kaa hapo vizuri. Nani alikukwambia utoe miguu yako uende huko kwa wale Afrigo benzako uanze kukwambia ho, yani mimi nateswa, mimi napigwa, dada yangu anapigwa, mimi naishi maisha magumu. Unaishi maisha magumu ndani.
Sasa wewe wanachofanya unakiona kizuri.
Ah, wewe unakiona kibaya, kiwe kizuri kibaya ndo hicho tunatakiwa ukae nacho, ndo ustili vya ndani hivyo. Tunakula mandazi, unachezea kipigo, anachezea kipigo. Mimi ndo baba wa nyumba. Nani akutuma mtu kuongeongee?
Mimi nenda kwa ule jirani yangu yeye anisaidie kwa kuwa yeye ni mkubwa mwenzako.
Ah, kubwa mwenzangu eh. Sasa nasikilize bwana. Natumia maamuzi ya busara sana kwa sababu hili itakuwa ni funzo kwako wewe. Sawa eh? Nakwambia hivi, wewe si umeongea mbele ya majirani wenzako kule, mkaanza mkakaa vikao, mkaanza kulalamika kama mtoto yatima mbele za watu, wewe mimi ninaonewa. Si ndio? Sasa naambia, oya jamani, mmemponza. Huyu bwana mmemponza. Kilichotokea kwake yeye na mlaza nje. Bwana sikiliza hii. Hii itakuwa adhabu kwako wewe na kufundisha. Siku nyingine watoto wadogo kama nyinyi msije mkaingilia vichwa watu wazima. Mtu na midevu yangu unakuja kuniingilia mimi katika maamuzi yangu. Wewe unanijua mimi nimetoka wapi? Wewe unajua dada yako tumetokozana wapi? Wewe unajua wewe. Sasa sikilize bwana mdogo, sikilize vizuri. Hapo unalala nje.
Kwa hiyo nalala ndani, mimi nilale nje.
Mwangalie. Ndio ulichokivuna hicho ndio matokeo yake. Wewe unataka kulala ndani unapajua huko ndani. Wewe unasema ndani nakutesa. Tuone mimi na mbu nani anatesa wenzake. Lala hapo tuone, yani naona nashindwa kuleta. Wewe usiniangalie kwa sura huruma huruma. Naangalia kwa sura huruma mkono huruma. Sikuonee huruma. Lala nje afu tuone kichwa kibaya, sikuonee huruma, lala nje. Bichwa lile kafu lugobe.
Wewe nusu. Sitaki matatizo na ninyi. Kama mmekuja kunimalizia, semeni. Shida ndogo ndogo na ninyi sitaki. Kwa mlichokifanya inatosha. Umenielewa vizuri? Nini imekuleta hapa kwangu?
Mjumbe, samahani.
Kule kwetu shemeji kanifukuza kaniambia nilale nje, kwa hiyo mimi naomba hifadhi.
Tu salala. Sasa hili swala mbona zito? Kwa sababu yani haiwezekani mwenye nyumba afukuzwe na mpangaji. Tena yule heri ingekuwa mpangaji nalipa kodi. Yule mke wa nani aliozesha yule mtu? Hujui. Sasa swala ni hilo kilichonikuta kwenu dakika zilizopita, maana nilitokea kwenu. Siwezi kufungukia mengi sana kwamba nini kilinikuta, nilitokana na nini, nini kilisababisha niko hapa. Lakini umri wako mdogo. Lakini kitu nataka kusema kwamba ni kwamba shemeji yako ni mtu mmoja korofi, korofi anaone. Yaani yule nahisi hata shule hana kichwani. Unashindwa kunyenyekea sehemu ile unanyea. Eh? Ile sehemu inakupa wewe haja, unashindwa kunyenyekea. Sasa swala ni moja. Ndani kwangu hifadhi ipo. Ila kukicha asubuhi ni kwa mwenyekiti. Umelala wapi ukilishwa sema kwa mwenyekiti. Tumeelewana? Ile farangati ya leo mtu mimi siwezi. Sijawahi pigana mimi. Kisumu nimetoka mimi na amani kabisa. Sio umeelewa vizuri? Karibu dada. Ila chumba yako hii ya kwanza.
Asante.
Sijui sasa.
Wewe bwana mjaijai. Hebu ngoja kwanza, subiri kwanza, nisubiri. Vipi ndugu yangu?
Ah, niita mwanangu, ananiita kama mtu yani mwizi anatoka huko ndugu yangu unaniitaita. Ah, unavoita anza na mgaigai kono la jini.
Hapana. Wewe ni msela.
Nondo.
Na hata mambo yako unayofanya pia inazilisha wewe ni msela. Hivi nikuulize swali.
Nondo.
Wewe yule mwanamke amekukosea nini mpaka unasubutu unafanya hatua zile mbaya mbaya, unamtendea matatizo kila wakati, yani unampiga, unamnyanyasa. Mbaya zaidi yuko na mdogo wake pale pale. Nini shida ndugu yangu?
Unajua nini? Wewe umekuja kuongea hapa wewe kama nani? Kwa sababu wewe mimi nakujua wewe mwanangu kama kungubaina. Wa Korea anakwambia. Yaani wewe kama kungubaina. Yaani inamaanisha kwamba hivi, yani wewe binamu tu, sasa shangaa unakuja kuongea masuala ya dada yako, sijui dada yako yule wewe unamtaka nini?
Yaani unajua nimeamini kwamba maskini akipata unajua anasumbua. Unajua wewe ulikuwa unatia huruma sana wewe.
Umekosea. Masikini akipata yanalia hivi.
Mbona unajua? Wewe pale kwako.
Wewe kwako.
Mimi sio kwangu, nakuuliza wewe ni kwako.
Mimi kwangu, wewe kwako.
Wewe nyumba ya babako ile.
Ah, ile nyumba wewe kwani wewe babako ile?
Nisikilize kwanza. Wewe ulikuwa unakaa kigeto tu, unalalia kipande cha mkeka.
Ndio. Masaki. Geto la Masaki.
Nisikilize basi. Ulikuwa unalalia kipande cha mkeka ndugu yangu. Yule dada yangu binamu namjua mimi, hana roho hiyo ambayo unayosema wewe. Kakuchukua akakwambia njoo tukae hapa kwanza, tuanze 1 2 3, mwisho wa siku tutafanya hivi na hivi. Wewe ndugu yangu wa kumtesa yule sasa hivi unampiga, unamnyanyasa.
Nisikilize. Na wewe nakuuma sana. Alafu mimi nilishaniambia kama aliniambia kuna kitu aliniambia kwamba wewe ulikuwa unamtaka.
Yaani mimi sana sana tu. Sio kweli.
Sasa nisikilize nikwambie, sio kweli nini ipo hivi. Sasa inakuumaje wakati mke wa kwangu?
Sawa.
Yaani ipo hivi yani kiburudisho changu.
Maandiko, ngoja basi. Maandiko gani amesema kama mke wako ndio mnyanyase?
Yani kuna andiko nasema chako changu changu changu. Kwa mke wangu mke wangu mke wako wewe, hata ukitaka wewe wangu poa.
Sasa unavyoongea usinipige pige ujue.
Na mimi ninavyoongea ongea usinyoshe kidole kwa sababu hapo wewe nishakuona ujaja kiwema.
Yaani unajua wewe unajua kuna kitu kimoja usichokijua. Yaani unaona vipi majirani wanapokuzungumzia wewe vibaya? Yaani mtaa mzima unarudi umeelewa nini, umepiga kelele sana. Nini shida ni?
Oya. Shout out ipo hivi mwanangu. Oya, muuni yoyote unajua hela msilanondo yoyote akiwa anazungumziwa kwanza, asipozungumziwa mwanangu anaona kama Elea yupo duniani. Ndio maana anafahamu matukio anajua yeye. Ndio maana mimi kama Mgaigei nafahamu matukio anajua mimi kwa sababu mwanangu yeye nikizungumziwa mimi kwangu sherehe. Alafu hivyo hivi kuna Monde dunia hii hapa, Monde mwenyewe akina Monde sio kina Harmonize wenyewe akizungumziwa ndo anabidi kupata chati. Natengeneza kiki mwanangu, naye tengeneza ya kwako kama vipi?
Sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Toka kwenye ile nyumba.
Oya, nisikilize ngoja kitu kimoja. Oya, kuna kitu nasemaga hivi. Mimi kama mwindaji, unajua zile, mimi kama simba mwindaji nipo katika mawindo yangu. Alafu nipo katika elia yangu. Sasa kama una chuki, kuna sasa kama una chuki vaa miwani sone gere. Sasa wewe kama unaona gere,
Mwanangu sikiliza. Kusanya vitu vyako, mazagazaga yako. Tulia. Mdogo ingilia katika nyumba yangu. Wewe bora tu katika mambo ya bora. Mimi nyumba yangu kuingilia katika nyumba yangu mtoto mdogo. Wewe unaona sema tu kama unataka mke wangu mengine.
Karibu shemeji.
Asante. Habari ya hapo shemeji?
Safi tu, huko toka.
Nitokapo ni kwema. Vipi habari za
Safi kabisa.
familia hii jambo?
Wazima kabisa.
Asante. Vipi bwana mkubwa amemkuta?
Hapana, katoka.
Ametoka? Aha. Sasa mbona bado mpo?
Tupo. Tupo. Twende wapi?
Ina maana mume hajakwambia? Hajakwambia kabisa, hajakwambia kitu chochote.
Shemeji.
Yaani kiufupi labda shemeji, labda nikwambie kitu kimoja. Mume ameniuzia hii nyumba. Kwa hiyo mimi ndo mmiliki halali wa hii nyumba.
Nini?
Sasa nashangaa bado mpo. Sasa ndo najiuliza mnaondoka lini? Mimi nataka kuhamia mama kwa nyumba yangu.
Yaani shemeji unamaanisha kwamba hii nyumba umeuziwa?
Ndio nimeuziwa.
Hapana.
Hapana nini sasa? Yaani hiyo hapana, iwe ndio hiyo mimi hainihusu. Mume wako amekushirikisha hajakushirikisha juu ya jambo hili, mimi hiyo hainihusu. Nataka kuhamia katika nyumba yangu.
Shemeji.
Hainihusu. Sasa sikiliza, hakuna cha shemeji.
Shemeji, mimi na mtoto shemeji, yes.
Utajua kwa kuambia kwa mimi mtoto wako ananusu nini? Sikiliza. Kesho nataka kuhamia, nataka nyumba yangu, sawa? Na hapa siku ya leo tu. Kesho nataka kuhamia kwangu.
Ehe, binamu ilikuwaje?
Binamu yangu ni yale yale. Tena ndo anazidi kuongezeka. Yaani na taarifa mbaya. Yaani hii nyumba imeuzwa.
Hebu kama sijakuelewa binamu, nini?
Hii nyumba imeuzwa.
Nani kauza na ilikuwaje na wewe ulikuwa wapi wakati nyumba inauzwa?
Mume wangu amemuuzia.
Sasa anauzaje nyumba? Anauzaje nyumba ambayo sio yake? Anauzaje?
Yaani hata sielewi.
Hebu ngoja kwanza.
Niambie ilikuwaje mpaka kauza nyumba? Yaani wewe ulikuwa wapi? Yaani mpaka yeye anachukua jukumu la kuuza nyumba.
Ameiba hati, ameenda ameuza nyumba.
Ah, sasa isee huyu jamaa sasa anavuka mipaka. Yaani kwa hali ilivyo siwezi kumuita shemeji kwa sababu anavunja heshima yangu.
Yaani binamu hata sielewi, yaani hata sielewi. Na huyu mtoto ndo hivi kama unavyomuona mdogo. Sina hela, mwanaume mwenyewe yule haeleweki, yaani mimi naomba tu nisaidie ndugu yangu.
Sasa binamu, wewe unafikiria kufanya nini mpaka sasa hivi?
Mimi kwa sasa mimi yani ninachofikiria ni kwenda kumshtaki tu na kumfungulia kesi, kwa sababu kwa matukio anayonifanyia na matendo yake, mimi mapenzi na yeye sasa hivi sina.
Hiyo ni sawa, lakini kama unavyojua mtu mwenye hati kwa sheria inaonekana ndo cha kwake. Yaani kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nimejaribu sana kumuonya, nimejaribu mno, nimegombana naye sana yule jamaa. Lakini hili nalo ni sawa, inabidi tufanye hivyo kwanza.
Yaani binamu, nakuomba binamu yangu, nakuomba nisaidie mimi na huyu mtoto huyu. Nenda wapi mimi hapa mjini kama unavyojua? Tubu ni mimi na wewe. Nisaidie, yaani nisaidie, yaani nakuomba.
Hilo la kukusaidia wewe usijali, kwa sababu ni jukumu langu, lakini pia tutaliangalia hili tunalifanyaje. Unaweza ukajua saizi sehemu alipo.
Hapana.
Basi sawa. Wewe pumzika, tulia, usifanye kitu chochote mpaka mimi nafika hapa tena, na tutashauriana namna gani tufanye. Acha mimi kwanza nikamtafute ili nijue ana shida gani.
Sawa binamu, nitashukuru.
Basi sawa, wewe pumzika, tulia, mimi nipo.
Sawa.
Sawa? Ah, baadaye.
Sawa.
Haya. Jomba, baadaye. Tulia.
Oya babu wewe, yani unampigia mwanangu lele si lote mwanangu hata kushinda kunizungu.
Kwa hiyo hatuonani, hatujuani yani leo au sio?
Na watu tupo vibe mwanangu, si unajua zile tupo vibe, alafu mwenyeita mwanangu wewe mwanangu mshtakiwa wangu ujue. Alafu mwenyeita unisimamisha kama hivi, aina hiyo unasimamishaje kama hivi unaniweza? Pita kwa
Wewe sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja. Nisikie. Yaani kile kitendo ulichokifanya kule babu, yaani wewe ili uwe salama, rudisha yale mazingira ambayo umepoteza babu. Yaani wewe unauzaje nyumba ndugu yangu, unauzaje nyumba wale wataishi vipi ndugu yangu, wataishi vipi babu?
Kwa hiyo mwanangu wewe unaona ile kunipush push kama hivi unaona dili au sio? Ya unavyonipush hivi unaona dili au sio?
Oa, sikiliza mwanangu.
Babu sikiliza mwanangu, wewe usinipangie chochote. Sikia, umesikia mwanangu? Maswala mimi na familia yangu naishi vipi? Alafu wewe mbona kwa kaa? Yaani kila napokuona kuna kaa na mama yangu wewe bwana usifanye hichi. Usifanye hicho umenizaa wewe mama yangu mwanangu. Oh, atusaribiane siku babu.
Oa, tulia babu. Ngoja kwanza tumalizane kwanza. Sikiliza mwanangu, yani yule demu aliyokuwa kule juu anakufanya mpaka wewe kumbe unauza nyumba, unafanya kila kitu mwanangu. Ule unajua unamkosea sana yule sister pale mwanangu. Yaani umemkosea kinoma rafiki yangu. Yaani kwa sababu ya demu tule pale malaya rafiki yangu unafanya mambo hayo.
Oya.
Sasa yule rafiki atakupeleka wapi?
Afu sikiliza mwanangu. Swala kumuita demu wangu mimi malaya tutakuja kuharibiana.
Babu wewe yule malaya yule kule ndo mkeo babu.
Alafu oya hey, babu oya sikiliza mwanangu. Kwanza usije yaani usije tukachafuliana siku alafu shikwambia mshtakiwa wangu unajua. Si unajua zile? Sasa angalia angalia chonde chonde mwanaalamu apite na jini na majinuni niache nipite.
Oya wewe sikiliza, yaani sikiliza vyovyote mwanangu unavyotaka wewe baridi.
Oya. Wewe unatakeje? Yaani wewe unatakeje mpaka sasa hivi?
Yaani poa tu, yaani poa.
Yaani wewe unatakeje au unaona?
Yaani fresh.
Ah, unajua nini?
Yaani vyovyote vile ambavyo unavyotaka wewe poa.
Ah, yaani mimi nataka mimi poa au sio? Ah, mimi nataka shari, wewe unaniambiaje?
Oa sikia mwanangu.
Mimi nataka shari, wewe unaniambiaje?
Nisikilize mwanangu. Oa, tulia mwanangu.
Chana mimi wewe.
Da,
Eh?
mbona kama upo sawa?
Da. Yaani mdogo wangu mie sipo sawa kabisa yani. Yaani nina magumu katika moyo wangu.
Kwa sababu gani upo sawa?
Yaani mdogo wangu sijui hata yaani nitaanzaje kukwambia hili swala. Hii nyumba imeshauzwa.
Nyumba imeuzwa? Kivipi yani?
Yaani shemeji yako kaiba hati na akaenda kuuza pasipo kunishirikisha. Kwa hiyo nyumba imeuzwa pasipo mimi kujua chochote, yaani sijahusika yani kwa chochote katika uuzaji wa hii nyumba. Sipokuwa tu mtu ambaye ameuziwa amekuja na kuniambia kwamba inabidi tuhame, tuchukue vitu vyetu tuondoke. Anahitaji kuhamia.
Yaani kwa mateso yote yale, manyanyaso, yaani bado na ameuza nyumba. Dada amezidi. Wewe niachie hili swala. Nitalimaliza.
Msipishane si wewe tumeambiwa baba wa taifa tuanze kuandikishana mikataba kwanza mimi
Mume wangu, utazaje nyumba bila kumshirikisha sasa jamani?
Wewe umeimba mwanamuziki bana kushirikisha kwenye masuala ya nyumba babu nini?
Mimi na mdogo wangu hata tulikuwa hatuna hata wazo la kuuza nyumba. Hata tunaenda wapi sasa? Na
Wazo hilo sasa ninalo mimi ndo nimeuza kwa sababu mimi ndo mumeo. Kwa hiyo nataka mimi nianze kuongea mume wangu, mke wangu, mimi hivi na hivi nauza nyumba. Kwa hiyo wewe ni nani?
tambua kwamba hii mali uliouza sio mali yako. Hii ni mali ya mimi na mdogo wangu.
Mali ya nani? Imeandikwa wapi? Imeandikwa katika Biblia gani? Maandiko gani imeandikwa hii mali ya kwako?
Baba, leo nataka unipeleke mguu kwa mguu mpaka uliomuuzia nyumba.
Bwana nisikilize. Nisikilize bwana. Wewe tusije tukaingiliana katika yaani tunakwambia tusiingiliane katika mikataba yetu bwana. Mkataba niliofanya mimi na muuzaji. Kashawaambia tokeni ndani mtoke.
Mume wangu, umenikosea sana. Na hii itakugharimu sana.
Nisikilize bwana. Usichokijua mimi nilikuwa na feli tangia nipo shule ya msingi chekechea nilikuwa na feli. Kumkosea mtu ni sasa mimi napokosa darasani. Ni sawa sawa tu. Ipo hivi. Mimi mumeo na haki miliki ya nyumba, na haki miliki ya wewe, nina haki miliki ya kila kitu humo ndani. Kwa hiyo yani mimi nikianza kusema nauza nyumba, ni mimi tutakulala mimi na wewe, mikataba yangu mimi na wewe kiserikali na kidini inajulikana kwamba tutaishi katika shida la na kila kitu.
Mimi naona sasa yaani unataka jela uende. Kwa hiyo yaani nakuonea huruma sana.
Nisikilize, kunifunga mimi mwanangu, si wewe umenikuta kipindi kile unanikuta wewe, kuna nio kidogo kipindi kile unanikuta ulinikuta na haso zangu za mtaani. Kwa hiyo jela mimi mwanangu inanipeleka nyumbani omboi.
Wewe unaenda wapi sasa?
Nini?
Tuna tukafuatilia mtu uliomuuzia nyumba basi.
Kwa hiyo unataka umfuatilie mtu ambaye anamuuzia nyumba. Mwanangu sogelea karibu ili weje. Yaani wewe unataka kumfuatilia ili weje. Ili weje. Unataka kuchukua ile nyumba? Nisikize, nitakukata makofi, nitakuvunja vunja, uone hamburger, nitakushusha na uso. Si umeelewa? Sitaki nichokobe, sitaki uniingilie masuala yako, kuna masuala yangu ya kazi. Hapa kazini nimepata hela na kuenjoy na ubebe. Fanya harakati zako mapema, jiandae mama, jipodoe, jiweke vizuri. Yaani humo ndani tunakuja kuondoka, tunaenda kulala wapi? Hata jalalani tutalala.
Wewe.
Unashikaje mtoto? Unashika kichwa ndio unashika unajua. Boya nini? Wewe.
Nataka uniambie ni nani ulimuuzia nyumba? Kliki. Kilikili. Sasa sikiliza nikwambie. Kuanzia leo sitaki kuona katika nyumba hii. Na ukileta shobo, hii ni tera, bado movie kamili.
Hi? Wewe uko vipi? Unaingiaje bila hodi? Unaona ni chooni huko ndani? Alikupa ridhaa ya kuingia bila bodi nani? Ehe, vipi tena na nyundo hiyo? Unasema nakupigilia bati?
Ina kazi yake.
Kazi yake? Kazi gani? Ehe, kilichokuleta?
Nimefuata hizo dokumenti.
Una wazimu. Mambo ya wakubwa yanakuhusu nini? Mambo yake yanakuhusu nini? Eh?
Mimi sijui ananihusu nini.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuleta.
Mmefanya utapeli na shemeji yangu. Mnataka muuze ile nyumba. Sasa mimi ndo baba mwenye nyumba, ile nyumba haiuzwi.
Wewe fala ni mtoto. Wewe mtoto unanitishia mimi wewe. Sikiliza bwana mdogo, mimi nyumba ishanunua. Umesikia? Kama shemeji yako ya mwatapeli amefanya nini mimi wewe nihusu. Umesikia? Kwanza wewe dogo, haya mambo mimi wewe hayakuhusu, na ingilia mambo ya kubwa wewe. Hivyo mtoto unajiaminia vipi? Kile hivyo unajiamini kitu gani?
Kwa sababu ni nyumba yangu.
Mimi nyumba yangu. Hata akili hauna. Wewe unanitishia. Unanitishia, unataka kunitikisa kiberiti, uongo eh? Haya, umemaliza? Nakuuliza umemaliza?
Nataka dokumenti hizo.
Sasa sikiliza bwana mdogo. Nitakufanyia kitu kibaya sana. Nitakuzaba vibao sasa hivi. Umesikia? Nitakuchakaza sasa hivi. Au sio? Haya, inuka, changanya kwa mkono zako, toka nje.
Kabla hujanichakaza, unaanza wewe kwanza.
Jamani. Yaani wewe katoto wewe unichakaze mimi wewe katoto unichakaze mimi wewe. He, subutu, unanitishia. Haya, toka nje. Toka nje.
Sitoki.
Sasa wewe ngoja nikuonyeshe show pumbavu wewe. Atoke.